Inawezekana, yes, tuache hayo. Na kujibu ile jambo lako Ahmed Abdallah. Nimeingia ndani kabisa nikafuatilia. Yule bwana bado ana mkataba. Alisaini mkataba wa miaka hii miwili, ila umebaki mwaka mmoja sasa.
Okay.
Lakini yule bwana ametoka Falme za Kiarabu. Unajua mishahara yao wanavyotoa Falme za Kiarabu ni mishahara mikubwa.
Ndio.
Na za ndani kabisa wanasema wanachukua kama takriban kama dola 30,000 mpaka 40,000 hivi mshahara wake alikuwa anachukua. Sababu alivyotoka kule wapi kule kwao, timu yake ya nyumbani kwao kule, alivyokwenda kule ndio akaingia. Lakini kufika kule hakuwa na performance bora kabisa. Ikabidi avunje mkataba na wale watu ili aweze kuja klabu ya huku nyumbani kwetu huku Tanzania katika majanti wetu huku. Lakini alipovunja mkataba alikubali wenyewe wanasema kulose ya zungu kwamba kupoteza asilimia kubwa sana ya mshahara wake, asilimia kubwa. Kutoka kwenye dola 40,000 huko kwa mwezi mpaka kushuka, unajua mishahara yetu hii 15 10 huko kwa mwezi, si jambo.
Yeah.
Lakini aliamini kwamba sikuonesha performance ilikuwa nzuri na hii klabu ilikuwa na mashaka nayo. Unajua hii klabu hiyo ilikuwa na mashaka nayo, hawakuamini kama anaweza akaonesha uwezo kama alionyesha katika msimu huu, hawakuamini. Kwa hiyo alivyomchukua yeye alikubali akiamini kwamba nikija hapa nioneshe, afu baada hapo tukae tena tuzungumze kabla ya mkataba wangu kumalizika ili niboreshe maboresho yangu ya.
Akaonyesha.
Ehe, kweli akaja hapa mwanaume kama unga ngano, chapati yupo, maandazi yupo. Unajua yote. Yani kwa kote kote, yani kiraka mwanaume, kimpanga hapa napiga, kimpanga hapa napiga, kimpanga hapa napiga. Akaonesha kweli. Sasa hivi baada ya kuonesha anawaita viongozi. Kawaambia mwaka wangu ushabaki mwaka huu, naomba tukae tuboreshe sasa. Tuongeze na tuboreshe mshahara. Sasa viongozi ndipo, unajua viongozi wetu tena ukisema tuboreshe ndipo wana pishana pishana.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Yani viongozi wapo hivi yani kwamba kwa sababu wewe unajua ubaki mwaka mmoja, hawana mashaka na wewe. Sasa yeye anataka hapa kipindi hiki. Lakini mimi nilichokiona kabla ani washtuke mapema, wakati huu ndio mwai. Hawa walivyo, unajua hawa ni hawa wageni unajua katika nchi hiyo unajua wanaangalia maslahi sana. Hawaangalii, hawana mapenzi najua. Sasa wakisema wasubiri mpaka mwaka uishe, tutafutana ndani.
Ndio.
Tutafutana na uwezo alivyoonyesha yule bwana. Kaka nikikwambia ungangano, sio ungangano Visheti, mandazi, mikate, chapati, unajua navobadilika.
Kiungo kimkabiki wakati alafu wanakaribia kuchukua ubingwa.
He? Kaka huyo mtu balaa, yaani huyo mtu kimpanga huko yupo, kimpanga huko yupo, kimpanga huko yupo. Na watu washaona kama tulifanya mistake kumwacha huyo mtu. Afu wewe mpaka sasa hivi anakuambia tuzungumze kuhusu masuala ya kuboresha.
Ah, upande wa pili wanamtaka. Tatu.
Wewe unapita huku, unatokea huku, unapita huku, unatokea huku. Jamani, jamani, jamani. Msimu ujao jamani.
Chonde chonde.
Jamani, jamani. Ah, nishamaliza.